Semaji, nimeshuhudia ukipitishiwa wembe. Unabisha?
Hapana,
Kwamba sijashuhudia mimi?
sio wembe.
Ni nini ile? Mashine.
Mashine.
Ah. Kwa nisiseme wembe, niseme mashine.
Wembe tunampitishia mtu sisi jioni ya leo
Ile ile ambayo wewe mashine.
kujiweka sawa sawa.
Basi maji dabi basi unaendea saluni kunyolewa.
Hii ni shughuli kubwa, ni shughuli nzito, ni jambo kubwa la kitaifa, ni mechi yenye hadhi na uzito mkubwa. Kwa hiyo wahusika wake lazima twende maridadi pale uwanjani, kwa sababu nchi nzima pamoja na ukanda wote wa Afrika Mashariki na Kati wanaangalia hii mechi. Sasa lazima wahusika wake wa hiyo mechi wawe maridadi, na kuwa maridadi ni pamoja na kupendeza. Kwa hiyo nimekuja zangu hapa saluni kwa ajili ya kujiweka maridadi, lakini nimechagua saluni ya watu wa Simba. Yes, ndio maana nimekuja hapa, kwa sababu unaweza kwenda saluni ya watu wenye hila wakakupunyua wakakunyua vibaya na nini sijui umeelewa, alafu ukaenda kwenye shughuli yako ukiwa haujanoga. Kwa hiyo nikaulizia bana, hapa Tanga saluni gani ya watu wa Lunyas? Wakaniambia nenda pale Brian.
Kwa hapa kumbe hamna nani hapa. Mwananchi hamna, lakini wanaonyolewa wananchi watakuwepo bwana hapa.
Wachache mno, lakini asilimia kubwa ni wana Lunyas. Yes, ndio maana nikasema pale nikienda nitanyolewa vizuri. Niwe maridadi nipendeze, ili nikienda kwenye shughuli yangu jioni ya leo niende nikampelekee mtu pumzi ya moto nikiwa nimenoga. Unajua dunia nzima leo inaangalia Mkwakwani Tanga. Sasa na sisi ndo watu ambao tutakuwa pale mstari wa mbele.
Hakika.
Umeona? Alafu nitabeba ngao ile ya hisani kupiga nao picha Ahmed Ally.
Wewe
Kwa lazima niwe nimependeza. Ndio maana nimekuja kujiweka sawa sawa hapa.
unajiamini sana, yani umeshajihakikishia kama ngao unaibeba wewe. Kwa nini semaji unajiamini kiasi hicho?
Bana, maandalizi tuliyoyafanya kama Simba Sports Club, lakini kikosi tulichokuwa nacho msimu huu kinanipa asilimia kubwa ya kumaliza maneno kwamba leo ni siku ya mnyama, leo ni siku ya furaha. Na Tanga asili yake ni nyekundu. Asili ya Tanga ni nyekundu.
Nyekundu?
Yes, nyekundu. Sasa kwenye asili nyekundu ya Tanga, Simba hatuwezi kutoka patupu.
Kwa nini nyekundu?
Nyekundu, Coastal Union. Nyekundu, sijui umeelewa? Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili moja tu ya kuhakikisha kwamba leo tunafurahi. Sasa maandalizi ambayo tumeyafanya, la kwanza kikosi tulichokuwa nacho, alafu ile motivation tuliyokuwa nayo inanipa ujasiri ya kusema kwamba leo ni siku yetu, siku ya mnyama. Na ndio maana nikasema wacha nikapendeze kabisa, ili nikipiga picha na ngao ya hisani mwishoni kabisa pale, alafu kuna mafashfashi yanawaka, yani picha inakuwa maridadi, watu wamependeza na picha yao.
Kibu Dennis, Didier Drogba anakuambia mkandaji.
Kabla ya sijaja saluni, nimepita kambini nikawaangalia vijana wetu mmoja baada mmoja, wote wana ari nzuri kweli kweli na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa leo. Kibu Deng alikadhalika naye yuko madhubuti, ameamka vizuri. Kimsingi leo sioni wakitoka salama. Na mimi niwape, kama kuna uto mwenye pressure, mwenye maradhi, tutamhadithia matokeo, lakini yasiangalie mechi. Leo itakuwa ni kiama kizito kwao. Yani leo itakuwa ni msulubu, yani ni msulubu, yani tunawapelekea moto kuanzia dakika ya kwanza mpaka yani watakuwa kama wanaangalia mechi hivi, yani kama huku yani kuna kala la nini umewekewa moto, yani unakuwa umekaa hivi namna hii, yani ndio shughuli kubwa ya leo.
Chini ya pakaliki usimamiki kala moto.
Simba Sports Club tumedhamiria ubaya, na safari hii tunasema wakiweka kichwa tunaweka nondo. Hatuna huruma na mtoto wa mtu, tunataka ubingwa, tunataka heshima yetu.
Kwa hiyo ubaya ubaya.
Ubaya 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 ubaya. Tunafanya vibaya mno leo Mkwakwani pale Tanga, yani hapa Mkwakwani.
Henock Inonga Baka aliumia, hali yake ikoje?
Henock Inonga Baka aliumia bega. Tunapambana kuhakikisha kwamba anakuwa katika wachezaji wa leo. Kwa hiyo tunasubiri dakika za mwisho, lineup ikitoka mwalimu atakuwa ameamua kitu gani.
Obin Kramo vipi bana?
Naye yuko fiti, yuko maridadi sana. Ukianza kuuliza jina la mchezaji mmoja mmoja wa Simba na tukaanza kuwaelezea, maana yake itatulazimu tutumie msimu mzima kuelezea wachezaji wa Simba Sports Club. Wana masifa mengi kweli kweli. Yote kwa yote leo watu wa Tanga wataenjoy. Kwa sababu tumewaletea burudani ya Super League ndani ya Mkwakwani CCM. Yaani watafurahia ile ladha ya Super League. Yaani wataona boli ambalo hawajawahi kuliona katika maisha yao. Wasichukue Simba ile ya Singida. Unajua mgonjwa unamtibu kulingana na maradhi yake. Sasa mgonjwa mwenye UTI sugu huwezi kumpa aspirin, lazima umpe azuma ile yenyewe ile. Sasa huyu ambaye tunakwenda kucheza naye ni mgonjwa sugu, kwa lazima tumpelekee dozi kulingana na ugonjwa wake.
Kwa sio kikosi kile ambacho kimecheza na Singida Fountain Gate FC.
Wale wale, lakini kinachoongezeka ni spirit na moyo wa kupambana. Hii ni mechi kubwa sana, lazima uelewe hilo. Na ni mechi nzito, ni mechi ya heshima, ni mechi ambayo inakwenda kuamua mustakabali wa timu moja wapo hapa kuelekea katika, unajua ukishafungwa kwenye ngao ya hisani unachanganyikiwa hapo. Mpaka tena uje ukae sawa, shughuli imekupita. Sasa hii ni mechi nzito, ni mechi kubwa. Kwa hiyo maandalizi yake ni babu kubwa, spirit yake unayoingia nayo ni babu kubwa, unaingia wa moto kweli kweli. Kwa hiyo leo tunaingia dakika ya kwanza mpaka mwisho ni moto tu.
Semaji, umenikumbusha kitu ulivyotaja Singida. Wanasema ile siku mpaka kufika dakika 90 si mlitoshana nguvu, mkaenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty 4-2. Wanasema kwamba yani mgonjwa alipona. Sawa, yani jini alitoka. Sawa, lakini mganga kakimbizwa hospitali, yani alikuwa yuko hoi. Sasa ukiniambia kwamba kile kikosi leo si hicho,
Tulikuwa tuna reserve nguvu. Hivi unafikiri sisi Singida wangeweza kututoa? Singida?
lolote inawezekana.
We, hii ni Simba Sports. Singida tulimpa anachostahili. Tuna enjoy na relax na vitu kama hivyo. Sasa leo ndio mechi ambayo imetuleta sisi Tanga. Yaani wakati tunafunga safari kutoka Dar es Salaam mjini tunakuja Tanga, ilikuwa ni mahsus kwa ajili ya kumfuata bwana Utopox. Sasa tuliyemfuata tumempata, ni leo saa 1 kamili Mkwakwani Tanga. Kwa hiyo tusingeweza kutumia maguvu makubwa kucheza na Singida, tulikuwa tunamvizia mtu wetu.
Wanasema vyuma vyenu asilimia kubwa wanavijua, lakini vya kwao kuna vingine havikucheza siku ile. Pacome hajacheza, Hafiz Kunkun na wengine wengi leo sasa watauwasha hapa Mkwakwani.
Tukutane Mkwakwani Tanga. Wawajue. Kwani Kibu ameanza kumuona leo? Kibu sio ameanza kumuona tangu yuko Mbeya City, yupo Geita Gold. Lakini juzi aliwafanyaje pale Benjamin Mkapa?
Alislide.
Kama Drogba namna hiyo.
Kibu huyo.
Kwa hiyo kumjua mchezaji is not an excuse. Huyo mchezaji ana ubora gani kwa siku hiyo? Kwa hiyo wamjue, waseme Inonga wamjui.
Wanamjua vizuri tu.
Mbona aliwapelekea kichwa siku ile la kwanza mapema tu. Kwa hiyo wenyewe waacha watujue, lakini tutawaadhibu insha Allah.
Wanauliza vipi Ayubu atakuwepo golini au hajafika bado?
Ayubu Mwarabu. Simba Sports tunampaka Mwarabu safari hatari sana. Ayubu. Alafu usimuite Kiswahili Ayubu, ni Ayub.
Ayuba.
Ayub, nyanda la hatari hilo.
Semaje, kwani umemwona live tayari?
Shamuona.
Yupo kwa hiyo.
Ayub. Yule Ayubu hata akifumba macho anadaka.
Acha bwana.
Na kuakishia. Ayub ana hatari.
Kwa nini?
Anajua mno kudaka Ayubu. Anajua vibaya mno kudaka.
Watu watamani kumuona, lakini ndio hivyo, tunatamani kumuona.
Bwana subira, hii ni mechi ya kwanza. Kuna mechi 30 huko mbele. Utamuona Ayub. Tuna Super League, tuna Champions League, kuna sisi gani? Utamuona tu.
Mjomba Ali Salim kama kawaida anawasha.
Tena Ali Salim nakwambia anaweza hata kaingia na simu akawa na chat.
Ili afanyeje?
Nakwambia hawatofika kwenye ukuta wa Yeriko.
Kwa mna mashambulizi kule.
Unavukaje? Una Shema Lon Fondo. Kwa mtu anipiga vibaya mno.
Kuna mtu anakupigia. Siku ile ulisema kwamba huyu alikuwa anakupigia baada ya ule ushindi mkalewe. Huyu leo anasemaje?
Huyu bana, huyu simu zimekuwa nyingi.
Huyu Ana lingine anataka muingie uwanjani.
Huyu atakuwa amenimiss.
Mbele mbele usemaje hamna leo?
Buka. Kwa ukuta ule wa Che Malone Fondoh, Ali Salim anaweza hata akalala usingizi. Aje na godoro au kigoda, anatulia zake namna hiyo.
Semaje?
Huwezi kuvuka pale kwa Che Malone Fondoh, huwezi kuvuka kwa Shabalala, huwezi kuvuka kwa Shomari Kapombe, huwezi kuvuka pale katikati kuna mtu anaitwa Inonga Baka, huwezi kuvuka kwa mtu anaitwa Muzamiru Yasin, huwezi kuvuka kwa Sadio Kanouté. Alafu kuna Fabrice Luamba Ngoma Simba.
Midfield teacher. Ndio namna hiyo.
Anagonga yule, anagonga yule.
Nani tena?
Yule pale.
Kafanyaje? Au muona balaa?
Anagonga yule. So ni hatari.
Dabi hiyo.
Yote kwa yote Tanga imenoga, Tanga imependeza. Heshima ya mpira wa miguu inaandikwa katika mji wa Tanga. Watu wa Tanga wanakwenda kuiona dabi kwa mara ya kwanza, na sio tu dabi, wanakwenda kuimuona mnyama wa moto kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo yote kwa yote watu wameenjoy, watu wataenjoy, watu wataenjoy sana. Hakuna ambaye atajutia.
Vita ya Brazil na Argentina leo.
Vita nzito hiyo, vita nzito hiyo. Lakini mara nyingi Brazil huwa anashinda. Yule ni master.
Robertinho Oliveira.
Hizi mechi anazijua mno. Alafu sisi kocha wetu alikuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Brazil, Robertinho. Kwa unaposema tu Argentina, Argentina ametoka wapi? Amefanya kitu gani? Sisi Robertinho alikuwa mchezaji wa timu ya taifa
Wanasemaje? Nilikuwa nazungumza na mashabiki wa kwao ni mbingu?
na ardhi.
Ndio unachomaanisha?
Samawati wal ardh, mbingu na ardhi. Yani wa sisi Brazil wetu ana hadhi kubwa toka national team.
Haya bwana, nilikuwa nazungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba wakawa wanasema leo kama vile semaji ndo akae golini pale. Yaani wewe tena upangwe.
Yoyote anadaka leo. Yani yoyote yule, hata Chico ukimweka golini pale hamna kutufunga. Nakuhakikishia.
Chico akae golini.
Chico ushindi akikaa golini pale hamna kutufunga.
Ah, Chico ushindi. Nilijua Chico huyu.
Chico wetu sisi.
Sasa ndo ushindi kumbe. Sawa, semaji zungumza na wana Simba waliopo Mkwakwani, lakini pia wale ambao watashuhudia kupitia television.
Wanasimba kwanza wanunue tiketi, na jana nimeona tiketi za VIP zimekwisha, VIP A kama sikosei. Sisi nataka tuwe wengi zaidi uwanjani. Kama ambavyo tunajinasibu Tanga ni nyekundu, maana yake na Mkwakwani inapaswa kuwa nyekundu siku ya leo. Wanasimba wanunue tiketi zao, waingie uwanjani mapema. Kuna mechi ya mapema
Alafu nilikuwa nimesahau ile.
ya kutafuta, sijui wanatafuta nini.
Mshindi wa tatu.
Singida hakunaga mshindi wa tatu, mshindi ni wa kwanza. Kwa hiyo wale wanacheza mechi yao ya jua kali. Sijui inaitwaje na Singida.
Azam FC na Singida Fountain Gate.
Alafu jioni sasa ndo anakuja Giant Simba Sports Club kucheza na bwana Utopolo. Finali ya ngao ya hisani. Kwa hiyo wana Simba waingie mapema uwanjani, watulie zao. Alafu baadaye tutaanza kuwapelekea burudani. Na kuna wale mashabiki wa Coast wanakaga jukwaa la huku, wana speaker fulani wanaimbaga imbaga wale. Wale tungewapata wale kwa ajili ya kuhanikiza.
Wanatafuta wale.
Tupate kwenye kuongeza chachu pale. Tunaitaka Mkwakwani ichangamke yani. Sasa ukichanganya watu wetu wa Simba Sports Club na wale wa Coast wa kuimba wale wana speaker yao kubwa hivi. Itakuwa ni hatari sana. Afu jamaa mmoja anavaga kama Pampers hivi ajichola chola yule. Tukimpata na yule tukachanganya na watu wetu, Mkwakwani itapasuka katikati. Wa
Kuna Makanyaga na Bwana Dula.
Makanyaga na Dula, unajua majina eh? Basi
Makanyaga muda wote anamtenje nyuma.
Mtenje Albano fundi wa boli. Kwa hiyo waambie waje wa enjoy, waje enjoy.
Sawa, semaji kasema mje muenjoy katika dimba la Mkwakwani majira saa 1 usiku ambapo tutakwenda kushuhudia Kariakoo Derby kwa mara ya kwanza ikipigwa hapa jijini Tanga. Yanga anakwenda kukutana na mtani wake Simba Sports Club. Kila mmoja anajinadi kwa upande wake. Umemsikia semaji hapo Ahmed Ally akiweza kuelezea maandalizi yao, lakini pia mpaka kufikia hapa leo anakuambia wachezaji wako madhubuti.
Yaani hapa natafuta mapose ya kupiga na ngao.
Umeshalipata?
Ndio hebu Google na nini? Moja nitaibeba namna hii. Afu ile pose ya kulala na Naangalia kama limekaa shamba shamba lile.
Utalala nayo tuzo? Yaani ile kombe utalala nalo?
Nafikiria bana hapa kuna dada ameniosha hapa na hatari.
Wewe picha hujapata bado? Yule dada nilikuwa nimeshasahau semaje nimeshuhudia. Bwana ulikuwa unajisikiaje?
Raha.
Kwa yani manini mashavu eh?
Mpaka unasinzia yani. Anajua.
Ulikuwa unataka umpe tip. Tip.
Nimefly tu, sio huduma bana, nimefly huduma nzuri.
Ndio mambo unayopenda.
Vibaya mno. Nitamletea ngao ya hisani hapa.
Boss alipotea.
Sasa mimi ndo nitafia huku.
Unafia Tanga.
Ufanya nini bwana?
Semaje mpaka sasa hivi hujakaribishwa Tanga?
We tangu juzi. Bana hii saluni wana Lunyas. Wana Lunyas wanapokuja, anaingia Lunyas ndio Lunyas. Toka Simba naingia Simba.
Nimewaona bwana. Yaani kuna muda nilimuona wananchi walikuja hapa. Yaani sasa hivi siwaoni tena.
Waje kufanya nini bwana? Waje kufanya nini bwana? Wananyoa kitu gani? Wasubiri ili iwe nini?
Wapendeze nao. Wanoge.
Kwenye mazishi watu wanapendeza. Sisi ndo tunakwenda harusini, tunaenda kwenye shughuli, ndio maana tunanoga, tunapendeza.
Bwana semaji ana balaa. Amemaliza hivyo. Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand na Indonesia kuja nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda, ndio ambao wanatudhamini sisi Mpenja TV. Lakini pia ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi, Kariakoo kule jijini Dar es Salaam. Tunakwambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Bob Pack Latest Movie and Series, hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza. Umeona semaji maandalizi ya kwenda kumenyana na mtani wake Yanga Sports Club. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV, na mimi ni Jenny Kishai, mwenzangu ni Albert Mringo.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!